What's up, good people? It's your boy Conley and Baggy on Compass 254. Mambo vipi kize?
Ah, niko poa.
Mshindaji.
Nimeshinda fiti.
Maridadi.
Flu flu tu kidogo manze, hiyo homa ya siku hizi haina adabu.
Poa. Pole bwana, pole bwana.
Inakuvunja vunja, lakini sawa tu, tutavunjana tu.
Chukua concoction ama dawa
Hiyo concoction hiyo ndio itawaka.
itakusaidia. So leo Compass napeleka wapi kize?
Leo MP wa Dagoretti amepoteza kijana wake. Kijana wake Elvis Morakana, mtoto wa Beatrice Elachi, Honorable Beatrice Elachi amepass, na condolences to the family. Kupoteza mtoto ni uchungu sana, ni uchungu sana manake
Mwanzo mzazi apoteze mtoto na nakuanga na uchungu times 5.
mtoto ndio anafaa azike mzazi, si mzazi azike mtoto.
Sio mzazi azike mtoto.
So Robert Alai alikuwa ame extend condolences zake to the family, but feedback, ay, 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 ay.
Hazikupokelewa vizuri.
People are bitter with Elachi. Kenyans are bitter with Elachi.
Najua vile pia aliongea, hakuongea fiti.
Sasa hiyo sasa ndio imetrigger na yenyewe si poa kuishia mtu death, lakini to some extent unaangalia wewe vile watoto wengine pia walikufa, wewe uliongeaje?
Hakuongea fiti kabisa. Wewe unajua wakati wa mama wangapi walilia, walipiga magoti wakamwomba Mungu.
Hai, ni wengi na Kenya na
Jamaa aliongea vibaya, ilishika, yani hiyo kitu ilishika wazazi wengi, iliumiza roho wazazi wengi,
iliumiza, iliumiza, iliumiza.
iliumiza sana.
Manake unapata mtu anasema she supported the killings of our brothers during the Gens protest. Good thing God doesn't live in Runda. Mwingine anasema who is karma? Huyu mama was so arrogant to gents, alisema wapigwe, now look at this.
Mungu, unajua Mungu wa kitambo alikuwa anangoja sasa mzee anakulipisa hapa hapa kwa ground.
Wasai ni noma, wasai
Hapa hapa mzee. Utachukua round.
lakini only kitu kama ile gens ili happen ilikuwa mbaya sana.
Mbaya sana.
Na ungepata mtu ana advocate for that, yani anafurahia na anaongea na arrogance.
Tena hawataki kujua.
Unajua hiyo ni mbaya sana.
Mbaya sana.
Haufai kuchekelea mazishi kiko kwa jirani.
Sana.
Juu leo ni kwa huyo jirani.
Kesho ni kwako.
Yes. Na utaona hii maybe kifo ya huyu mtoto according to vile comments ziko, watu wengi vile Elachi aliongea, a lot of Kenyans walimcurse.
Kilio cha watu wengi. Wengine mpaka walifast, wengine wakapiga magoti wakamlilia Mungu.
Yes. Yes. Yes.
We Mungu anasemanga pahali kuliko na watu wawili watatu wakiomba
Yes. Niko hapo. Inasikika.
sikika.
Kwa sababu watu wengi tu, she was supporting the abduction of the gents. Karma is a bitch. Aya, mwingine akasema Beatrice Elachi ordered Morara Kebaso Senior to be beaten pale Bomas. Sasa mtoto wake amepumzika kabisa. Unaona?
Tunaona.
Na wengine wabaya, we are happy. She was on the forefront of insulting us and celebrating those who died. Let her feel the pain.
Nanze imechukuliwa pengine ule favorite kabisa. Najua God pia naye akitaka kukupatia pain anachukua ule favorite kabisa.
Usikie pia uchungu.
Tusikie vile watu pia wanasikia.
Okay, sisi we are just saying ama commenting na vile vitu ziko, but we are sorry manake sisi hatuwezi, Mungu tu ndio na
Kuna ule ubinadamu pia, una ile ubinadamu.
si ni binadamu,
Hata kama alifanya makosa
tutakuonea huruma, na kuna watoto kuonea huruma, lakini iwe funzo.
takuonea huruma. Though alitukosea, lakini iwe funzo. Mungu hata kama kuna wengine, unajua kuna wengine wa believe kama God yuko.
Yes,
Sasa hii ni dhihirisho kuonyesha Mungu yuko.
Mungu yuko. Yes, anaadhibu.
Na Mungu anaadhibu.
Na kiboko chake ni kikali zaidi.
Kali sana. Kali.
So ni hivyo tu, but
Augue pole, augue pole na pole, tunasema pole kwa msiba.
pole kwa msiba, but iwe funzo, hiyo ni lesson.
But hiyo ni lesson mtu anatakana learn.
Mpaka Alai mwenyewe anatukanwa.
See.
Alai mwenye anapatiana condolences kwa hiyo wall yake tena anatukanwa. Inasemekana bado pia wewe.
Nakwambia watu walikuwa wamejam.
Watu karibu 60 wanapigwa mchuma, wanakufa, wanamwaga damu, and you are celebrating. Who are you? Who are you to celebrate the deaths of all those people? Unadhani wewe utaenda scot free? Anyone who celebrated death zao vijana, death inakuja tu kwa mlango zao. Na kuna prophet,
Mpaka nikawa nashangaa kwani huyu jamaa anaabudu mashetani nini?
hata kuna mtu amepost amesema kuna prophet alisema pia hao vifo zitawatembelea kwa manyumba zao, ndio wasikie ile uchungu wazazi wengine walisikia.
Walisikia.
Hey, imekuwa kali, lakini receive our condolences. Sisi hatuta judge hivi harshly, manake wacha Mungu tu afanye kazi yake.
Acha Mungu tu afanye kazi yake. Afanye kazi yake kabisa.
Nao best yako tena pia alidandiwa mzee. Best yako pia Khalif Kairo leo pia makachero wa DCI walimfumania.
Tutawekea hiyo pia clip waone.
Ni kama hajielewi, hajui kitu amefanya. Eh? Rana.
Maswali gani unauliza? Niaje? Nauliza kama gari ndio hii.
Walimfumania na huyu kijana naona amekonda, shida ni mingi sana.
Mungu amsaidie tu jamaa, anapitia.
Anapitia
Hata nadhani anapata sleepless na apate usingizi.
hapati usingizi, hapati
Because sasa hii inasemekana ni jamaa wa BMW.
jamaa BMW na alilipa full.
Alilipa full amount 2.2. Is it 2.2? Yeah, 2.2.
Huyu kijana anakonda. Wakenya kama wanaweza msaidia the better.
What happened? Because mi hata na feel, unajua pia mwanamume mwenzako, mi sipendangi mtu akiingia jela juu huko jela mazee ni kuzii. Si mahali pa kufurahia mwanamume mwenzako akienda.
Unajua kitu iko ni kuna watu wajali. Kuna ukiangalia comments watu wanasema awacha afungwe huyu, amekula pesa za watu sana. Wengine wanafurahia vile nasikia aliwekwa pia kofi, but I don't know na hao makachero, but
Na kidogo unajua huyu anakuanga ka arrogant kidogo.
anakuanga ka arrogant, nasikia aliwekwa kofi, but usione rafiki yako pia amefanya blunder ukafurahia.
So Hiyo ni mistake nani. Ndio nakwambia bagi. Biashara ambayo mnafanya na watu wawili, watu watatu inakuanga risky sometimes. Inakuanga risky sometimes. Though I don't think yeye alikuwa ame associate watu kwa hii biashara yake mpya. Ile nyingine ndio alikuwa na climate.
Ile ingine alikuwa na lakini mi naona hivi, hata biashara ya watu wawili watatu ni nzuri, maanake hawa wanaweza kuweka speed governor, lakini unaona alitoka kwa kina Clement, yeye akaenda kafungua yake, so hakuna mtu akumwekea speed ile kitu yote anataka nafaa Na hii pesa ni kama supermarket.
Governor anafanya.
Supermarket unaweza pata akaunti yao iko na pesa mingi sana, lakini hiyo pesa si ya Naivas supermarket, hiyo pesa ni ya suppliers.
Suppliers, yeah.
Now huyu kijana apewe 20 million Range Rover, apewe 2 million nini nini, hiyo pesa aliona ni mingi akadhani ni yake. Hiyo pesa si yake, hiyo pesa ni ya client.
Yeah, client.
So yeye na ile damu yake moto na kutaka kufloss, shwip, akaanza kuponda hiyo pesa ya wenyewe, na hiyo imezaa hii mambo ya kushikwa na kupigwa.
Cause na anamtia mamake pia wasiwasi sana. Sana sana. Hizo ni cases ngapi?
Madhaki yuko area.
Mamake yuko Amerika. Anakuanga Amerika.
I'm telling you. Na pride, eh? Pia pesa inakuja na package yake ya pride. Huyu kijana alikuwa na pride kali.
Right. Unaona kama mimi ningekuwa na hizo nani, ningenyenyekea nikawawita. Actually ningeita au client ambao nimewakosea, ningeweka meeting wote, niwaite meeting, keti nao nizungumze, naambia nao, sikizeni, mi sina doo sahi, lakini mi ndaanza mmoja baada ya mmoja kumlipa.
Yes.
Tafadhali nipatieni time, kwa sahi sina doo, napitia hali ngumu, eh?
Ukiwa na pride you cannot do that, eh? Na mimi naweza ona hivi, yuko na hiyo Porsche, yuko na nini, why can't he sell aanze ku offset
Eh, si ndio hiyo sasa. After ushaketi nao unaangalia zile asset ambao uko nazo, unaona, eh.
rather than hii utakufia kwa makachero. Na kuna hata unaweza pata kuna watu wabaya. Unaona kama Nigeria huwezi rusha mtu. Nasikia Nigeria ukirusha mtu wanakukamia tu. Hata South Africa wanakukamia na unapotezwa.
Mi imagine nikiangalia zile asset ambao niko nazo, kama ni hiyo hiyo gari ambayo nani ako nayo, nako na gari gani?
Eh? Yuko na Porsche.
Porsche, nikaiuza, nikamle, naanza moja baada ya moja kulipa hizo madeni. Nipateni time, hata kama itachukua 2 years, lakini nitamaliza kulipa one by one.
Eh?
Sasa mi naonekana na Porsche na kumbe niko na madeni kuruka. Kesi ndo hizo kwa maofisi, kwa ziko kotini
Sahi amekonda huyo kijana, amekata. Na Sauti Sol huyu ni BN alimwambia anafatua nyamaze, awache mambo ya kiherehere, mara yuko na pikipiki wapi wapi anashoma.
hizo mapema. And then kuna kwa ma podcast kucha huku, podcast hii, podcast huku nini.
Wewe can you imagine? Mimi nimekukon chapa mita zangu hata mbao, hata wacha mita mbao ni mingi, half a million, na hutaki kunilipa, lakini nakuona uko na ma Honda fitifiti, una na Porsche nini, nasikiaje?
Ah, hiyo lazima tatumia kila njia, hata kama tukwenda kotini, so as long as nipate doa yangu.
Alafu so huyu kijana or else hata hiyo Porsche maybe si yake, but anafaa alai low, manake unaweza pata hana pesa kabisa, yuko bankrupt.
Na ni ukweli anaweza kuwa hata hana hata
Yuko bankrupt, lakini bado anataka kujishow yuko na do, na the more anajishow yuko na do, the more wale watu walikon wanasikia uchu, hawajui ana do, hawa wanajua yuko na do, hataki kutulipa.
in true sense hana do, hana do kabisa.
Huyo kijana na pesa. Hizi tu ni ma highlights tu, lakini yuko chini.
Sasa ni Mungu tu amsaidie. Mimi kama ningekuwa yeye, ningeacha mambo mengi, nikaanza na mmoja baada ya mmoja. Hizo asset ambayo niko nazo nikauza. Madhangu siko majuu, ile chochote ambayo uko nayo.
Hata mi ningemfuata tu, ningetoka Kenya ni change environment, niende nikiendaga.
Licha hivyo nimalize madeni ya watu mwanzo. Nishamaliza madeni ya watu, phew, nikaanze maisha tena upya. 'Cause watu bagi biashara zinaangukanga na unaacha na unaenda kwa nyingine, sio mwisho wa dunia.
Biashara huanguka, biashara huanguka.
Unaona, wanaume wanapitia challenges mingi, maanake huyo kijana akicheza atakufa na depression.
Huyu atakufa na depression na achunge maisha yake kwa hatarini, manake unajua kuna watu watafika mwisho ataona huyu hawezi nilipa hiyo pesa, kama mbaya ni mbaya. Lakini tunaweza sema wale watu ana watu pesa, hao watu wa relax tu.
Hata Wakenya tu wamsaidie tu, si alifungua ile paybill nyingine, sijui ni paybill, watu waanze kumchangia tu pale. Juu jamaa ana doo,
Msiangalie pesa amekula.
ni jamaa ana doo.
Wakenya ni wazuri, kama wamechangia nyako nyako mpaka amepata apartment German, lakini anasema watoto walichukuliwa. But anyway,
Alichukuliwa fadha yao.
serikali ya German, I think German ikiona tu hawezi lea watu wanachukua toi.
Haujiwezi,
Now back to Kairo. Kairo asaidiwe na pia iwe funzo kwa vijana wengine, na tusiwe na tamaa kuona watu na vitu za pesa wakiflash flash.
Hiyo kupanda haraka si mchezo, ati mtu anahitaji anapanda first class.
Alikuwa anapanda ma first class, ndege mpaka na chipepe, msichana mrembo wa mavijana tu, ai, mimi nataka tu kuwa tu kama Khalif Kairo.
First class ndege.
Ai, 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 ai. Tamaa mingi tuache.
Tufuate process, ah?
Tamaa mingi
Tuamini process.
inaweza itatuingiza kwa shida. Kama
Na tena kitu kizuri kinakuja polepole, haikuji haraka.
of course, of course, of course. Kitu nzuri ni polepole.
Polepole. Ile haraka itakuacha na dents kama hii ya Cairo.
Hata ukienda kuchapa maji, mateia tunaenda kuchoma nyama. Ah, huyo 30 minutes tu, 30 minutes. Ah, ambia tu mtu hapana. We choma tu nyama polepole.
Take your time.
Vitu za haraka ni mbaya.
Hata uone ukienda kwa fundi, ukimharakisha fundi zile vitu ambao utapata. Umeshonesha sofa, lakini ukiangalia hiyo sofa
Ah, hata kuna mwingine alijenganga sofa akaeka fito ndani.
si unataka kitu haraka.
Akajaza sponge. Sasa akajamaa kalibai kanafanya hivi. Hii kiti iko aje? Ni masponge tu lakini sisikii hata mbao. Wacha kiti anze kuzeeka.
Yeah.
Kuangalia kutoa fito manzi, kikitu tu kimejika. Kisimu kidogo. Ba hiyo jamaa wako alinijengea kiti na fito. Akanijazia tu masponge. Unajua ukijaza masponge haitakaa kidogo itasag.
Itasaga.
Fito zionekane. But anyway,
So ukitaka kitu fiti pole pole.
pole pole.
We, hata fundi umpeleke tu pole pole. As long as anatengeneza, patie tu time akutengeneze, amalize fiti, simpeleke mbio.
Mpatie time amalize. Usimpeleke mbio mbio.
So Cairo, mi naomba Mungu amsaidie tu huyo kijana, sitaki aende ndani bwana.
Amekonda. Nimeona tu suti alikuwa amevaa leo.
Amekonda bwana.
Oh my God. Hizi shida zote
Yaani ukitulia kidogo ndani, ukitulia kidogo umeshikwa kidogo, hata hauna do, unashangaa hiyo pesa yote utaitoa wapi? Ni over I think 15M hata inapita.
hata inapita. Kama ile Range Rover ndo nasikia 20 million. Range Rover tu.
Hiyo pesa yote utatoa wapi?
Waniuze tu. Waniuze tu, waniuze tu kwa devil worshiper. Mimi sina do, niuzeni tu. Alafu kuna story ingine pia huko Kisii. Oh my God. Unachukwaje hata unajua sijui kama uliona hiyo video.
Niliona.
Huyu mama anafosiwa kutupa mchanga ndani ya grave. So tunakuwa tunajiuliza ni kwa nini? Is it either, lakini hata kama lilipiwa mahari na wakaachana na huyo mtu, no, it is not a must kuforce mtu kufanya vitu kama hizo.
Mtu hataki, mtu hayuko interested, why umforce? Kwa nini unamlazimisha eke mchanga?
This
Mpaka nimeona mpaka jamaa anampiga fito bwana, viboko.
alipigwa viboko akarudi akasema kuna mama in-laws wake wakachukua mchanga wakamwekea ndani ya panti.
Hiyo ni mbaya baki.
Hata ule mtu amekufa akaona mnafanya hivyo, huyo mtu anaweza kasirika na nyinyi vibaya sana.
Hiyo ni kasi baki. Hiyo ni kasi.
Hiyo ni kazi. A widower, if somebody has died na ameacha bibi ama na alikuwa ameachana na huyo bibi, kindly chukueni watoto, wachaneni na bibi.
Na hata uchocho akichukua ni kazi bure juu hawa hawataweza kuwatekea. Utakuta wanatesa watoi.
Definitely, definitely inakuanga hivyo. Wanatakanga tu watoto, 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 but at the end of the day hata watoto wanaweza kutembelea matambara.
Hataweza.
The best thing recognizing ni watoto. Baba yenyu ndio huyu amelala, mko welcome kukuja hapa, hapa ni kwenyu.
Anytime any day.
Yani kujeni, lakini don't force the widower, the ex widower, ati lazima afanye hizo rituals.
Is it a must? Mtu amepass, ameachana, amekuja tu kwa ile respect.
Washawachana.
Ya, amekuja ile kwa sababu ya respect. Alikuwa na huyo jamaa.
Alikuwa na wana wako na mtoto na.
Alikuwa ni husband na ako na mtoto naye. Sasa mnampiga. Nimeona jamaa alichukua kiboko kinono bwana anamtandika bwana.
Ayo walimgonga manzi. Sasa huyo mdema anapiga nduru yuko hapo kwa grave, wakachukua kiatu yake wakatupa huko ndani kwa grave.
Bahati mbaya if angekuwa amedai. Umempiga bahati mbaya, umempiga shingo ama umempiga kichwa.
Afe. But I'm happy Those goons have been apprehended.
Ah, washikwe hata wafungwe for life. Fungwe for life aketi huko ndani.
Unajua kuna kitu hii ni traditionally as Africans we do believe once umetolea
Wife mahari.
mahari, you own that woman fully. Hiyo ilikuwa mambo ya kitambo.
Kitambo wakati wa mababu zetu zimeisha.
Hiyo ilikuwa mambo ya kitambo. Ushasikia? Huyo binadamu si property ya mtu. Binadamu si property ya mambo hiyo, ni kama slave trade.
Obviously ilikuwa ni slave trade.
Huyu mama alilipiwa mahari na yeye akitaka anaweza rudishiwa mahari ama akose juu ashakuzalia watoto.
Licha si watoto ndio hiyo mahari.
Hao watoto watakula hiyo mahari.
Sio lazima mketi naye.
Si ati tu umededi ati sasa ma brother zako wanamapprehend, wanamshika na nguvu, fanya hii, wanamweka mchanga kwa mkono, tupa nini.
Kuna wengine paka unakuta paka wanataka kupatiwa umarwe na brother yake, na pengine brother yake ni mgonjwa.
Obvious inakuanga hivyo, inakuanga hivyo. Kwanza kwa Wajadhi, Waluya inakuanga hivyo, wanataka tu kuletwa kufrustrate ndio brother the deceased akuoe, na tena utapata ni mgonjwa.
Ni mgonjwa.
Sasa udem anakataa mambo kama hiyo, hapana.
Hapana.
Haya, ama unaweza pata udem pia anajua ni mgonjwa, hataki kupata nogo
Hataki upate na ugonjwa. Wewe unafikiri sababu gani hiyo nani ili HIV ili nanio sana Nyanza?
ni ilienea Nyanza juu ya hiyo.
Jua hiyo.
Huko ushago kuna jamali daingi na huyu jamali daingi na hii kitu. Sasa mazishi shafanywa, makazi wa huyu jamaa washajitokeza, sisi tutatake care watoto nini nini. The guy was rich. Na hata kidedi alidaika in a critical condition sana, alikuwa mwili yake ilikuwa imedhoofika kabisa, na obvious ugonjwa huwezi ficha, watu wakajua tu ni, lakini kuna watu na roho ya simba amedai na hiyo kitu, na hii mali yote tutameza tu madawa.
Yeah, tajua ni hiyo kitu.
Jamaa shazikwa, jamaa kuzikwa, now huyo wife yake anaanza kupatanga visitors every day, every day, every day, wakuje na koti waeke kwa kiti waende. Huyo mama si alikuwa na kibarua, alikuwa achukua hizo makoti anatupa nje. Mwingine anakuja, oh, sijui ilikuwa ni kaa fight, anawaambia nyinyi hamuoni ndugu yenu alikufa na ugonjwa,
Sasa mnataka nije pia niwaambukize?
yaani hamuoni. Watu na roho ya simba
Na jamaa yuko ready kulala naye. Kweli watu hawaogopi kitu bwana.
noma. Deki ameistedisha, yuko ready. Ingekuwa hii deki inatolewa inarushwa hivi kama mkuki naenda, wangekuwa nachukua na rusha.
Yaani imetoka 45 imeingia 90 degree already.
Yes, na wamejua tu brother au kazini yao wamedai juu ya hii kitu, but they don't give a damn, man. They want to blow up that woman.
Sababu huyo jamaa alikuwa na ako na pesa.
Alikuwa na do, yes, ameacha mali.
So ameacha mali. So jamaa pia wanataka kugrind hiyo mali.
Mali na tena wakiona wife hii kijamaa,
Kiko fit, kiko fine.
mali hapa, mali hapa noma hips, ufanye nini?
Sure. Sema Madiaba sure iko on.
Noma na mahips mabawa zimetoka.
Chi, chi, chi.
Tin, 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 tin. Ushakuwa tuone tu hivi, huyu si mgonjwa, huyu yuko sawa, huyu ni mgrind, naenda kuuza shamba yangu eka nusu nikuje.
They grind.
Huo mama alikuwa anawafukuza kila siku mpaka akaenda kwa nyumba kumi. Kuna wazee wa mtaa kwa Waluya wanaitwa Ngarigu tu, au ni wazee wa mtaa. Akamwambia napata shida na hii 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 hii, hao watu wasikuje kwa nyumba yangu. Kwa next wakikuja nitafanya nini?
Kwa boma yangu
I will kill them, I will kill them. So wasikuje,
asikuja.
waniwache nilee watoto wangu
Mi niko sawa kuishi peke yangu hivyo hivyo.
wanajua nini mwa ndugu yao, lakini bado wananisumbua.
Kuna watu wana tamaa ya doa mzee, hata wajali anything.
Kuna watu waogopi hii ngwengwe, kuna watu waogopi hii ngwengwe. Watu wangekuwa wanaogopa hii ngwengwe, watu wangekuwa wanaendaga kugrind makuro tao. Watu waogopi.
Mi umadhe namuonea huruma sana.
Na by the way, yuko poa sasa, yuko fiti. I think hii ngwengwe pia isumbuangi wa madhi sana. Hii ngwengwe ilijengewa tu machali, mchali akipata ngwengwe dead.
Faster faster mzee, nayo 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 mpaka kwa kaburi mzee.
Lakini hapa de mama de manze wako strong manze.
Naweza keti nao for long.
Wanakaa huo madhe mpaka sasa hii yuko fiti. Ni uzee tu imeingia, lakini ai bado yuko fiti.
Hadi So huyo mother iliendaje sasa?
Huyu wa Kisii, huyu wa Kisii naye si hao watu wali, I don't know what happened, lakini huyo ama jamaa si wameshikwa. Na unajua sasa hiyo ni kesi ngumu.
Si kesi rahisi pake.
So
Mwanzo apate jaji madam.
unajua tena complainant ndio wanafugaga mtu.
Oh.
Complainant. Sasa huyu mama maybe waone tu huruma. Lakini akikuwa ule mama, unajua mama wapenagi kuonea baba huruma.
Ah, mimi singeonea huruma. Mmenitandika kama dogi hivi.
Hao watu ndani. Hao watu watapiga nduru ndani mbaya.
Mi singeonea huruma. Hai. Umenitandika paka umeniaibisha paka mnaweka mchanga kwa panti yangu.
Manze,
Alafu niwasamee mje, uongo.
paka walikuwa wataka kumwandress. Sasa surely huyu ni bibi ya ndugu yenyu. Ndugu yenyu amekufa.
Si mheshimu, hata kama mheshimu basi huyo mama, mheshimu ndugu yenu.
Heshimini ndugu yenyu, manake ndugu yenyu alikuwa amependa maybe mama na hakuwa anatakata uchi yake watu wa nje waone.
Unaona. Kuna mwingine niliona kama ambaye anataka kumsukuma mpaka kwa grave.
Can you imagine?
Aingie ndani.
It was so wrong, man. It was so wrong.
It was bad, it was bad, Baki, it was bad.
Watu wajifunze tabia, mambo ya mambo zamani zamani hizi watu tuache.
Tuache.
Once ukishatolea your wife mahari, that doesn't guarantee you that huyo bibi ni yako, ni property yako.
Mtaketi naye maisha milele. Juu vitu zinaweza kuhappen, mnaweza kuachana. Peaceful, watu ngapi wanaachana peaceful?
Yes. Hakuna vile binadamu atakuwa property yako. Hata mjakazi wako wa nyumba si property yako.
Plus hiyo mahari ni appreciation kwa mzazi. Haimaanishi ume on huyo mdem.
Yes.
Ni appreciation tu ya mzazi kuwa asante umenilelea mtoto mpaka sasa amefika hapo, ni kushukuru.
Actually ni appreciation. Mahari ni appreciation.
Hiyo hujamnunua dem.
Kwa sababu ikakuwa ati unamnunua alafu ende kutesa huyo, ndio unasikianga hata kwa harusi. Akikushinda, sitaki mambo ya kumpiga, nirudishie.
Niletee damlea.
Enda mlea. Si ni mtoto wangu? Sijakwambia nimeshindwa na yeye. Usimupige, nirudishie. Lakini hawa Kisii manze. Na hiyo kitu unajua pia ilikuwa kwa wajadhe sana.
That's bad.
Wajadhe walikuwa wanaleta kama wife wao noma. Ati mtu amekufa, kwanza watakuja wabebe nyumba yote. Viti nini, ye.
Furnitures nini kila kitu, gari zile ambazo wako nazo somba.
Zote wache widow bila chochote na watoto.
Sasa shauri yenu pale mtaishi pale na mpaka nyumba nilikuwa nasikia wanachukua, wanafurishwa nje.
Walikuwa wanachukua, wanachukua. Ni vile siku hizi sasa sheria imekuwa kali, mambo kama hiyo huwezi jaribu.
Hey, ukijaribu sasa ndio utaona moto.
Sasa hiyo utatingwa. Hata jaji atataka kukuona, hata ama magistrate. Yaani anakuangalia tu hivi. Kesi ya huyu ni gani? 50 years.
Cha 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 cha.
Rusha yuko ndani.
Keti huko.
Kwa sababu ulikuwa unapataga wewe ni dosi, mabradha zako ni lezi. Na hata ukichunguza vizuri utapata ama brother zako ndio alienda wakakumada.
Hataki kuchoka.
Ushirikina,
Si vitu incidents nyingi zina happen hivi.
kumade. So ndio kuja uchukue mali.
Mali. Wa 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 wa. Hiyo ni noma. So kibwagizo cha mwisho baba.
Kibwagizo ni usiwahi furahia kifo kwa jirani. Hata kama ni enemy wako, Don't.
Waswahili wanasema ukiona mwenzako ananyolewa
Kichwa chako kitie maji.
kiemaje, you ndo next, my G.
Yes. Na hii ni mambo na politicians. Politicians wako na arrogance ingine si ya kawaida, manake ile pesa wanapewa inawafanya wanakuwa na kiburi isiyokuwa na kifani.
Kitu ya kwanza unafikiri hawezi kufa.
Yes. Kifo Yesu watembelea.
Kitu ya pili unafikiri hiyo kiti haitaisha miaka 5.
Yes. Wataremain tu kwa power mpaka mwisho.
Hapo tu kwa power tu.
So ile kitu ili happen na Gens, politicians ama leaders wajichune masikio. Usisherekee vifo za Wakenya wenzako.
Zako.
Yes.
Na wajue kuna entry na kuna exit.
Na kuna exit.
Tafakari ya babu, my G.
Yeah.
So viewers, thanks for watching. You can subscribe, like, share and comment. Until next time, God willing. Peace out. Bye bye.
Yeah.
Browse.